Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen kwa mrembo Zuchu. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba kwanza kabisa hapa Tanzania bwana, msanii ambaye huwaga anakimbiza zaidi huko YouTube na katika platform nyingine tofauti tofauti ni Diamond Platnumz kwa miaka mingi. Umeona? Lakini pia alishawahi kupitwa mara moja tu na Rayvanny. Kuna mwezi mmoja hivi Rayvanny aliongoza kwa views YouTube, then wa pili akawa Diamond. Lakini ukiangalia miezi mingine yote Diamond huwaga anaongoza. Lakini tunataka tuzungumze kuhusiana na issue ya Zuchu. Zuchu bwana amekuwa akipitia changamoto nyingi sana katika maisha yake kwa sasa hivi. Kama unavyoona ni kwamba bibie Zuchu bwana amekuwa akipitia struggling katika suala la mahusiano kutokana na matukio ambayo amekuwa akipigwa na Diamond, lakini pia watu wamekuwa wakimuandama, hususan media ya Wasafi wamekuwa wakimuandama, kwa mujibu wa yeye mwenyewe Zuchu alivyozungumza katika barua yake ya wazi baada ya kipindi kuruka cha Juma Lokole akiwa anafanya interview na Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zuchu amekuwa na Januari mbaya, tunaweza kusema hivyo, lakini so far amekuwa na mafanikio vile vile kwenye upande wa career yake ya kimziki. Umeona bwana, katika career yake ya mziki Zuchu amekuwa na mafanikio, lakini katika maisha yake binafsi, personal life, maisha yamekuwa magumu sana Januari hii. Ya bwana, hili tunazungumzia career yake inafanya vizuri kutokana na kwamba Zuchu bwana, mwezi uliopita Disemba mwaka 2024 aliachia album yake ambayo inakwenda kwa jina la Love and Money. Alafu ile album bwana, kuna hit song zilikuwa nyingi tu, ukiachana na wimbo wake wa Wale Wale na Diamond, lakini kulikuwa kuna hit song lingine ambalo limetoka hivi karibuni ambalo lilikuwepo pia katika hiyo album inaitwa Lollipop ambayo amefanya na Yemi Alade kutoka Nigeria. So Zuchu anaendelea kufanya poa sana musically. Sasa kutokana na hilo basi Zuchu bwana ameongoza kwamba yeye ndo msanii namba moja YouTube kwa upande wa Tanzania, weekly top artist, lakini pia kwa upande wa Kenya the same, Zuchu ndio msanii namba moja weekly top artist huko Kenya. Kwa hiyo Zuchu bwana ndo msanii namba moja YouTube Tanzania na Kenya at the same time, kitu ambacho kinaonyesha jinsi gani ambavyo huyu binti yuko na potential, inaonyesha pia jinsi gani ambavyo huyu binti bwana yuko na balaa na the way ambavyo watu wamekuwa wakimsupport katika career yake na juhudi ambazo yuko nazo. Umeona bwana, kwa hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo kumuhusu Zuchu na mafanikio hayo ambayo yuko nayo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba Zuchu anaendelea kutengeneza heshima kubwa kwenye kiwanda cha muziki hasa baada ya kuachia albamu yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Peace and Money. Album hii imepokelewa vizuri, imepokelewa vyema na mashabiki na hadi sasa hivi ni kwamba Zuchu amefanikiwa kufika namba moja kwenye jukwaa la YouTube Music Tanzania na Kenya, akithibitisha kuwa ni moja kati ya wasanii muhimu sana wa kike Afrika Mashariki. Na wimbo unaotajwa kuwa na nguvu zaidi katika albamu hiyo ya Zuchu ambayo inafahamika kwa jina la Peace and Money ni wimbo wa Lollipop ambao ameshirikiana na star wa Nigeria Yemi Alade. Wimbo huu umewavutia na umegusa hisia za watu wengi na umeendelea kufanya vizuri kwenye maeneo mbalimbali ukionyesha wazi jinsi ambavyo Zuchu anavyokuwa na ushawishi mkubwa katika mziki wake wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Huu ni uthibitisho wa mafanikio yake na ni mwanzo mzuri wa safari yake kuelekea kwenye anga za kimataifa kwa mwaka huu 2025. Umeona bwana eh? So Mama Khadija Kopa amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuja kucomment hapa, ni kwamba Khadija Kopa amecomment hapa, ambaye ni mama mzazi wa Zuchu kuhusiana na mafanikio haya ya mwanae. Ameandika hongera sana mama yangu mzazi Zuchu. Umeona bwana eh? Haya, mtu mwingine anaitwa Esther Wambungu anasema kwamba bwana, ndio maana Wasafi team wanampiga vita, hawapendi kuona bosi wao anazidiwa na mabinti wadogo au wasanii ambao wapo katika lebo yake. The good thing ni kwamba Zuchu Mungu wake anakuwaga on always. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba hivi Tanzania hamchoki kuongelea Kenya. Kuna mtu hapa amekuja amesema bwana, kiki za ndoa na Diamond zimesaidia. Kuna mtu kwamba bwana, msanii ndio Zuchu, ndio msanii Zuchu ndiye msanii namba moja Afrika Mashariki. Kwa mtu anasema kwamba Zuchu bwana ni namba moja siku zote kwangu. Kwa mtu anasema kwamba mashallah kwake Zuchu. Kwa mtu ameandika kwamba the number one East Africa musician. Kwa mtu anasema kwamba asante Zuchu tunakukubali. Kuna mtu amesema kwamba bila okay. Kwa mtu amesema kwamba bwana Konde Boy analala sana, tutakusahau kaka. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo.
So it is what it is. Lakini ukiachana na Zuchu, msanii mwingine kutoka pale WCB nadhani kila mtu atakuwa anafahamu bwana kwamba Mbosso naye pia ni msanii bora kutoka pale WCB. Umeona? Na katika upande wa top songs kwa sasa hivi huko YouTube pia ni kwamba japokuwa nyimbo namba moja, oh yeah, of course nyimbo inaitwa Kupenda ndio ina trend namba moja ikiwa na views 1,300,000. Alafu top artist ni Zuchu kama tulivyozungumza hapo awali, alafu namba mbili ni Mbosso. Umeona bwana. Kwa hiyo Mbosso naye pia anafanya vizuri sana bwana, lakini pia vile vile wimbo wake ambao unaitwa Kupenda ni mmoja kati ya wimbo bora kabisa ambao unafanya vizuri pia huko YouTube. Kwa hiyo Mbosso naye ameweka rekodi, Mbosso ameweka rekodi YouTube kwa wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Kupenda. Huyu ni msanii mwingine kutoka pale WCB. So imekuwa ni habari pia, kuna baadhi ya page pia zimekuja kuripoti kuhusiana na mafanikio pia ya upande wa pili, Mbosso akiwa ni msanii mwingine kutoka WCB ambaye anafanya vizuri sana huko YouTube, lakini yeye sio Kenya, yeye anafanya vizuri Tanzania. Zuchu anafanya vizuri kote kote Tanzania na Kenya. So msanii wa Bongo Flava Mbosso ameendelea kung'ara kupitia wimbo wake unaokwenda kwa jina la Kupenda ambao kwa sasa umevutia watazamaji wengi zaidi ya 1,300,000 kwenye YouTube Music. Wimbo huo uliachiwa mnamo mwaka huu umeshika nafasi ya kwanza kwenye orodha ya nyimbo zinazotrendi Tanzania. Pamoja na mafanikio hayo, Mbosso anashikilia nafasi ya pili kwenye orodha ya wasanii wanaosikilizwa zaidi kwenye YouTube Music Tanzania, akitanguliwa na msanii mwenzake kutoka WCB Zuchu. Visualizer ya wimbo huo iliyoachiwa rasmi tarehe 10 Januari imepokelewa vizuri na kwa sasa hivi ni namba moja kwenye video kubwa za mziki nchini Tanzania kwenye jukwaa hilo la YouTube. Kwa mafanikio hayo basi, Mbosso ameweka rekodi kuwa msanii wa kwanza kabisa kumiliki wimbo na video namba moja kwa mwaka huu 2025, huku pia akiwa ni miongoni mwa wasanii wanaosikilizwa zaidi Januari ya mwaka huu 2025, na mafanikio haya yanaonyesha kuwa uwezo wake wa kutoa kazi zenye ubunifu, utunzi bora na uimbaji wa hali ya juu ni wa hali ya level nyingine kabisa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ni kwamba wasanii hawa bwana, hivi ndo vichwa vya WCB pale, ukiachana na Diamond, hawa ndo waliobaki. Lavalava tunaona yupo vile vile miaka nenda rudi, lakini pia ni msanii mzuri, ila tu hatujui kwamba ni nini ambacho kinachomkwamisha. Umeona bwana, so it is what it is. Tutazidi kukuletea update kuhusiana na vitu vingine ambavyo vina trend na kufanya na kuzungumziwa zaidi huko mitandaoni, lakini kwa sasa hivi bwana, ukiwa kama mdau, tunataka uweke maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.